Shika neno. Na sisi tuko hapa tunapiganisha kwa ajili ya kuwafundisha watoto namna ya kujua shukrani. Na wewe huku uliko lazima ungane pamoja na sisi. Hautaki kuitika, si ndio? Nimefundisha wiki yote hii ili uweze kuishi na Mungu mkipatana na kuelewana, mpaka umpende kwanza timiti. Na maagizo aliyokuagiza uyafanye. Jana ndo nilikuwa nafundisha kutenda haki yote. Kwa sije ukaanza kuwa na safari na kuhani afundishaye anakataa vitu vya kipepo, wewe unavitumia hata kwa asili, ukawaza utabaki salama. Usinisumbue. Baadhi wengine waona na mapantalo. Nikikutana nao wanageukia ukuta wa barabara. Wanawaza kama mimi ndio wananikomesha, kumbe wanajikomesha wao. Wanamesha wana plante na wana makucha ya majini mikononi mwao. Nakupa neno lililosema na Nabii Musa. Hawa maadui mnawaona, ili msiwaone, mkubali ninayowapeleka kwenye mahali pa elimu ya Mungu wenu pekee. Kwa sababu utasikia maadui uliokuwa unawaona, utawaonea makucha ya mashetani na majini. Hausikii ninachokwambia, maadui utawaonea kwenye plant. Hausikii ninachokwambia, maadui utawaonea kwenye meshi. Hausikii ninachokwambia, maadui utawaonea mplana mpantalo. Sio mimi pale, na sio ninakopita, na sio nchi yangu. Kwa pale ni mahali pa kupotezea haki yako. Maana nimeshakufunza, umefunzika. Na ninachokwambia kwa kukufunza ni faida yako. Sio faida yangu, ni faida yako wewe. Kwa kama unachezea maisha yako, chezea. Vitu vya vilishakataliwa na Mungu na havitakiwi. Naanza kusafiri lango la tano mwezi wa Buli. Mwezi wa Buli ndio mwezi wa ngapi? Mwezi wa Buli ndio mwezi wa ngapi? Sema mwezi wa nane. Ni kurudi kwa Mungu mwenyewe kuja kufanya, sema kujenga. Nilisema kanisa. Sikiliza mzuri. Watakatifu wa kanisa la Mungu, tushukuruni sana kuacha giza la wachawi na kuishi.
Ishi maisha ya amani. Leo tuko lengo la 5 mwezi wa Buri mwaka wa 11 tukitawala na Mungu wetu Mwenyezi. Nitaanza na kitabu kilichoandikwa na wakina Paulo, kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia mstari